Kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi pia ni sehemu ambapo ni fursa kutokana na lango la geti la Mamire, kwa sababu kule ndani kuna campsite nyingi na wanahitaji bidhaa, si ndio? Tuseme wanahitaji nini? Bidhaa. Wanahitaji vegetables, nyama, yani matunda vyote. Saizi nyingi wanaagiza kutoka Arusha. Kwa nini wanaagiza kutoka Arusha? Wanakwambia standard. Umeona? Hata lile soko letu tunaposema likae vizuri ni kwamba muonekano wa soko na wenyewe unaweza ukawa kitu cha kwanza mtu kuhisi hapa nitapata kitu bora kitakachoendana na utalii, si ndio? Lakini pia inakuja tena na bidhaa tunazofanyaje? Tunazouza. Ndio maana kwenye sekta hii ya kilimo sasa hivi hata halmashauri maafisa kilimo wanatoa mafunzo ili watu wazalishe bidhaa zenye nini? Ubora ambao utaendana na soko la utalii. Na hata masokoni kwetu jamani, saa hizi tuanze kujipanga kuhamasisha watu waanze kuuza vitu vya utalii. Mimi ndio maana leo nimevaa hivi kuonyesha hata Babati sasa hivi tunatakiwa haya mavazi yaonekane, si ndio? Tunaambiwa, tunaona hapo kwa upande wa halmashauri tayari wakulima 2400 na wafugaji 13,590 wamepewa mafunzo ya uzalishaji bora wa mazao ya kilimo na mifugo. Unajua hata nyama zina grade? Kwa sasa unakuta saizi zile campsite zilizoko kule ndani zinaagiza Arusha, wakati sisi hapa tunao wafanyabiashara. Kwa hiyo tuendelee kuboresha bidhaa zetu ziendane na hali ya kisasa.
Lakini sisi hapa Manyara tulishaanzisha kitu kinaitwa Manyara Task Force. Manyara Tourism Task Force tulishaanzisha tukiwa na mama yangu na wadau wengine wakina Nyoni, wengine wamepewa transfer, wengine wamehama. Sasa kilichotokea, tulikata tamaa sana, tukakata tamaa kabisa. Tulianzisha kitu Ango Group ilianzisha kitu kinaitwa Tururu. Tururu ile nilikuwa napeleka wageni pale wakisha kuja hapa. Wengi wao wanatokea Sweden, wengine wanatokea Uingereza, Denmark na nchi mbalimbali. Nikawa nawapeleka pale, walikuwa wanakuja grupu 30, 20, 50. Sasa wakawa wameambiana kule kwamba kule Babati vile vile nako kuna tururu. Lakini tururu ile mwaka ya jana na mwaka huu nimepeleka wageni pale, pamesha, nilishindwa hata kumuuliza huyu mama kwa sababu huyu mama kidogo amemsukasuka, amekuwa na pressure nyingi. Ile tururu imefungwa. Kwa sababu yuko hapa atatueleza ilifungwaje. Lakini sio hilo tu, kulikuwa na kahoteli kazuri kadogo kenye sehemu imeandikwa VIP kama una mgeni wako, maana yake kulikuwa kuna kuja mpaka mawaziri wanakuja kwa siri, hawataki kutambulika kama wao ni mawaziri kule Ulaya. Kwa hiyo walikuwa wanafikia kwangu wananitonya. Kwa hiyo tulikuwa nafikia hako ka VIP kalikuwa pale kwa mama yangu pale kwenye sheli pale. Ile nyumba ikabomolewa. Na bwana mmoja alikuwa mkuu wa mkoa hapa, aliamuru kwamba pabomolewe, tukakosa. Nyumba ile ikabomolewa. Sasa ilivyobomolewa ikawa tabu. Ukimpeleka mgeni pale anakuambia what is wrong? Unamwambia basi ndio hivyo, labda tukamuulize mwenyewe. La pili, tukawa mama yangu akawa ameanzisha kitu pale kwenye ule mlima pale Kiongozi. Tukakubaliana vizuri kwamba mama, tutengenezee sasa kitu hapa. Akatengeneza sehemu moja ya kuuzia vinyago na vitu vingine, na kwenye mlima kwenye topu pale atengeneze ka hoteli badala ya kuja kubanana huku mjini. Matokeo yake vilivunjwa vile vitu vyote na nyumba imegaiwa wa wananchi bure, nyumba nzima. Kwa hiyo tulikata tamaa kwa hilo. Mimi binafsi nilikuwa na gari mbili. Kuna upepo ulipita hapo, unapita kwenye mabenki, unaangalia zile akaunti zina kitu gani. Tukaporwa vyote, vimekwenda. Kwa hiyo tulikata tamaa kidogo. Sasa ututhibitishie kwamba tutakapoanzisha haya majambo tena tutakuwa salama. Lakini la pili, sio Tarangire peke yake yenye hii vivutio. Kuna kitu kinaitwa hot spring kiko hapa Masware.
Halafu kuna sehemu ambayo ng'ombe wawili hata juzi wamezama. Ni ukianza kukanyaga panaanza kucheza cheza, panafanya hivi baba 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 baba. Ukipitisha ng'ombe pale anazama, ukimfuata na wewe unakwenda. Iko hapo chini Masware. Halafu kuna nyumba mbili ziko hapa juu ya marehemu Meja Kupa na Broo Blixen, na kaburi lake liko pale. Niliwahi kusema kwenye vikao kama hivi hivi zaidi ya mara mbili mara tatu, lakini sikuona result yoyote. Kwa hiyo nimebaki napambana peke yangu kwenye mambo haya ya utalii, na hakuna nsichokijua. Nimezaliwa hapa na pajua vizuri sana kila kitu. Kuna nyumba iko hapa mbele tena, hapa Galapu panaitwa Ngwangweri. Bwana mmoja mwenye kitabu kimeandikwa Zoo Without Fence alishakufaga miaka hiyo. Nyumba ile iko pale. Mngezirekebisha hizi nyumba tatu, ni uchumi mkubwa kabisa kwenye halmashauri. Hapo Himbilili tuna kitu kinaitwa rock paint. Kuna michoro ya watu wa kale yameandikwa kwenye mawe. Nilielezea kwenye vikao kama hivi, lakini hamna. Mwisho sasa tumefikia mahali tumenyamaza. Lakini kuna sehemu nyingine ukielekea kama unaenda Dabili, mwaka 1964 liliporomoka jiwe kutoka kwenye ile escarpment ikafumikia familia yote nzima. Mpaka leo ukifika pale pana kitu kama cha ajabu ajabu, kama mvuto mvuto fulani kwenye mwili wako. Kwa hiyo hivi vitu, Mheshimiwa, nikushukuru sana. Tushirikiane vizuri ili tuweze kutengeneza haya majambo yakae vizuri. Bado tuna vitu vingi ambavyo vya kutengeneza. Kwa mfano, ukipanda ile escarpment, ukiwa kule juu, kuna watalii wanapenda kuruka na parachuti wakatue wapi? Kule chini Minjingu. Kwa hiyo mimi nilitaka niwaambieni tu, kuna matatizo mengi yamepita katika kipindi fulani hapa. Na nataka niseme tu, aliyekuwa anatufumbua fumbua macho kidogo ni Ango Group. Sasa Ango Group ndio hiyo imeikata miguu, sasa tunaponea wapi? Mimi nakula polepole. Mimi siwaambii. Mimi nikimaliza napeleka ritani yangu, napeleka TRA, nalipia yale mapato kwenye gari yangu, nimevipaki vyote viko kwenye gari. Mimi naendelea kuchapa tu. Sisi tuendelee na maneno tu. Kwa kweli mimi nataka niwaambie ukweli. Mkoa wa Manyara una fursa za utalii kuliko nchi yoyote, mkoa wote wa hapa Tanzania. Hii kutoboa gari juu ilianzishiwa pale TANESCO inakoweka manguzo pale, ndio ilianzia pale. Kwa sababu anaitwa nani yule wa Uingereza? Prince Charles alivyokuja mwaka 1945 alipelekwa pale na Meja Cooper. Kuna kahoteli kalikuwa kanaitwa Thorny Tree Hotel. Ndio kalikuwa kanakaa pale na yale magari yakatobolewa juu ili mtoto wa malikia awe anasimama na angalia wanyama wakati anapitishwa huko mbugani. Kwa hiyo ungetaka historia nzuri, tafuteni siku tukae tuzungumze na mufikirie namna ya kumsaidia huyu mama. Huyu mama atakuja kufa tukose nani? Tukose hazina. Angalau hata mumrudishie kidogo hela yake mliopoteza, kwa sababu aliyevunja ni mkuu wa mkoa, aliyerudisha ni mkuu wa mkoa na ni wa serikali hiyo hiyo. Sijui si tufanyeje. Yaani wanakuja kiongozi huyu safi, huyu anakuja mwingine mzuri, huyu hivi, sijui ukuu wa mkoa, sijui kuna shule au hamna, mimi sijui. Kama walisoma, huyu alisoma wa kuvunja, huyu alisoma wa kutengeneza. Mimi sielewi. Kwa hiyo mimi nimeona bora niwaambie uwazi na ukweli. Mimi nitatafuna polepole, sitaki vurugu na mtu.
Labda mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nirudi swala ambalo nimeongelewa na ndugu yangu Msuya, amekuwa msemaji wangu. Lakini ni kweli katika utalii ile Tururu pale imekaa zaidi ya miaka, hakuna mtu aliona kama vile kuna utalii pale. Lakini macho yangu mimi, mama yangu aliona kupitia hiyo waterfalls Tururu, maji yanayoanguka pale, kuna utalii unaweza kutoa wageni nani Tarangire, ukawatoa sijui Manyara, ukawatoa mahali popote pale, kwa sababu zile waterfalls zinatofautiana. Macho yangu yalipoona, nilikwenda halmashauri.
Sababu lile eneo lilikuwa lina watu ambao wanamiliki. Halmashauri kupitia afisa utalii ambaye yupo nafikiri kwenye mji wetu wa halmashauri ya Babati, nikamwambia mimi kuna mahali nimeona kitu, nataka tufanye kitu kwa kushirikiana na halmashauri na ofisi yako ya utalii. Akasema kwa sababu lile eneo linamilikiwa, fanya mpango kwanza nirudi katika mikono yako. Nikapambana kwa hali na mali, naomba nitoe historia, mtanisamee. Nikapata lile eneo. Nilipopata lile eneo, mheshimiwa mwenyekiti, nikaonekana nataka nifanye huo utalii wa waterfalls, maporomoko ya maji, lakini kwa kushirikiana na halmashauri ambayo ni serikali. Nikaambia mimi nitawekeza nguvu zangu pale kwa kushirikiana na ofisi ya utalii, lakini na serikali inishike mkono, kwa sababu kuna mahali pengine sitaweza hata kama nina fedha, lazima serikali inisaidie. Aidha kutangaza kama sasa mnavyosema kuna utalii wa maporomoko ya maji, nini kifanyike pale. Huyu bwana alikuwa analeta wageni wazungu kwenye yale maporomoko, lakini yale maporomoko walishindwa kuingia wageni, wanatupa chupa za mji mzima wa Babati kwenye ule mto. Wakitupa yale machupa yote na matakataka na manguo na mafuriko ya maji na nini, yanakuwa ndo utalii katika yale maporomoko ya maji. Pale katikati ya yale maporomoko kwenda katika ile waterfalls, kuna barabara inapita katikati. Mzungu anaogopa. Nikarudi halmashauri. Sina nguvu ya kuweza kuzuia nguvu ya umma, lakini halmashauri wanaweza. Tukasema jamani, tuandike vibao, tuweke sheria ndogo ndogo, tupate wanamgambo, mimi nitawalipa kuzuia watu wanaotupa matakataka ndani ya huu mto. Mzungu anaingia anaogopa kuingia kule, shauri ya uchafu uliotupwa kule. Watu wakiwa wazungu wakiwa pale, watu wanapitiza mapikipiki, matru, manini, wanapitiza malori, manini. Mzungu anaogopa. Ile waterfalls ikawa haina maana. Nikawa nimefungua vurugu za jalala. Kwa kweli nimewekeza pale, nimetumia nguvu zangu nyingi sana afsa, lakini nikaona siwezi kufanya tena chochote. Hata wageni wakiletwa pale ni pachafu, wageni wanagombana, ninazuiaje haya machupa na matakataka yanayotupa pale? Lakini nasema kupitia kikao hichi, na kwa sababu sasa tumekuwa rasmi kufungua huo utalii wa ndani, na sisi tufaidike huo utalii, nafikiri tutashirikiana kudhibiti uchafu unaotupwa katika yale maporomoko ya maji. Na ile barabara mtaitembelea mkaiangalia inavyopita pale, nini kifanyike. Hatuhitaji kuzuia watu kufika katika maeneo yao, tunahitaji kutafuta mbadala, lakini wageni waweze kuingia pale. Baadaye wakitoka kule kwenye yale maporomoko wanataka kurudi huku juu, wanataka wanywe maji, soda, kahawa na vitu vingine.
Na sasa ni mwaka 2026. Na mwaka huu sisi Azmorain Hotel and Garden hapa mjini Babati mkoani Manyara tunaendelea kukuhakikishia kukupa wewe mteja wetu huduma za malazi, chakula bora, vinywaji mbalimbali, nyama choma pamoja na ukumbi wa sherehe. Karibuni sana. Azmorain Hotel, celebrate life's harmony in style.
Karibu.
Tunapenda kuja hapa kwa sababu kwanza ni sehemu nzuri, inavutia mandhari, utulivu, ni sehemu ambayo unaweza kuja kukaa na watoto wakaenjoy, vyakula vyao viko vizuri. Tunapenda sana kuja hapa kwa sababu hiyo.
Kwa mawasiliano nasi tupigie kupitia nambari ya simu 0628008008. Asmorain Hoteli, sherekea maisha ya ubunifu na mitindo. Karibuni sana.